Sasa tuendelee pale tulipoishia, tuendelee pale tulipoishia. Kama kawaida, coin yetu ya Bake hii hapa iko Royal Q, lakini imetenganishwa na Binance. Kwa hiyo bado hatujaunganisha upya na Binance. Alafu Binance pia tukirudi huku tunakutana na Bake yetu hiyo hapo bado iko inaendelea kujihold pale Binance Spot ambayo ndio hapa. Sasa tunafanyaje? Tuna bind upya. Kumbuka tulitenganisha Royal Q na Binance na mtaji wetu uko salama, kila kitu kipo salama huku Binance. Sasa tunaenda tunaunganisha. Sasa tunaunganishaje? Tunarudi hapa home. Tukisharudi home, tunakuja tunagusa hii sehemu iliyoandikwa more hapa juu hapa. Unapagusa hapo more hapo, una click more. Ukishagusa more, unaburuza hii page mpaka mwisho huku. Wale walio bind wanaelewa hichi kitu. Ukishaburuza mpaka mwisho, unakuja unagusa hapa palipoandikwa API management. Unapagusa hapo palipoandikwa API management. Ukishapagusa unasubiri pafunguke, unasubiri pafunguke, unasubiri pafunguke. Kumbuka tuna bind upya, tulishatenganisha Royal Q na Binance, lakini hakuna kitu chochote ambacho kilitokea cha tofauti. Tukishamaliza hapo, ikishakuja hivi, tunakuja tunagusa agree, tunagusa hapo agree, tunagusa agree. Tukishagusa agree, kwa kuwa tulisha bind mwanzo, kuna zile kumbukumbu za ile bind ya mwanzo ambayo tuli unbind. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunatakiwa tufanye ku delete all API ili tu bind upya kabisa. Kwa hiyo tuna delete all API, tuna delete all API, tunasubiri, tuna delete. Sasa kwenye ku delete pia napo kunatakiwa kodi, unatakiwa usend kodi. Kwa hiyo unaweza una send kodi, unaenda kuchukua kodi sasa kwenye authenticator. Inategemea kwamba unatumia kitu gani. Wengine ni email, wengine namba za simu, wengine authenticator kama mimi hapa. Kwa hiyo naingia kwenye authenticator yangu, nachukua hii kodi mara moja, alafu nakuja na ipaste hapa ili kufuta zile API zote ili nianze upya kabisa. Sasa naanza upya, naanza upya. Kuanza upya nakuja nagusa hii sehemu iliyoandikwa create API, naigusa. Twende haraka haraka ili video isiwe ndefu sana. Nikishagusa nagusa hii sehemu iliyoandikwa next, alafu hapa naandika Royal Q, naandika Royal Q, Royal Q, naandika Royal Q, alafu nagusa tena next, nagusa tena next, nasubiri, nasubiri, naenda tena kuchukua kodi kwenye authenticator. Nachukua kodi tena kwenye authenticator, nakuja hapo na sijaichukua bado, naona sijaichukua bado. Subiri kwanza imalize kuzunguka mzunguko wake, uje mzunguko mwingine huwa hapo, kwa na icopy hapo, alafu nakuja na ipaste hapo, na ipaste. Nikisha ipaste itakuwa tayari nimeshamaliza hapo. Kipengele kinachofuata nakuja nagusa hii sehemu iliyoandikwa hichi kimshale kilichoangalia chini hapa, chini hapa, nakigusa hicho kimshale mara moja. Nikisha kigusa nakuja na copy secret key, na copy secret key. Nikisha copy secret key, sasa hapo ndo nakuja sasa huku Royal Q. Sasa nakuja Royal Q ili niunganishe sasa Royal Q na Binance upya, niunganishe upya kwa sababu nilitenganisha. Nakuja nagusa hapa kwenye API binding, nikishapagusa nakuja sasa nagusa hili kufuli la Binance ambalo nilitenganisha, hili kufuli la Binance hapo ambalo nilitenganisha naligusa. Naligusa hilo kufuli la Binance ambalo nilitenganisha, naligusa. Ehe, nikishaligusa nakuja na paste hapa kwenye secret key, na paste ile key ambayo nilikopi kule. Na paste kama hivi. Nikisha paste nakuja na copy hizi namba namba hapa juu mara moja. Nikisha copy narudi sasa Binance, narudi Binance huku chap chap. Nikisharudi Binance nakuja nagusa hii sehemu iliyoandikwa edit, hapa palipoandikwa edit napagusa. Nikishapagusa naburuza hii mpaka chini mwisho, nakuja nagusa hii sehemu iliyoandikwa restrict access, naigusa, nagusa hicho kiduara hapo, alafu sasa na paste zile namba namba ambazo nilizikopi kule Royal Q, alafu na confirm, na confirm. Safi kabisa. Sasa huu ubao ndio sheria za Binance kwamba unaruhusu kitu gani kiingie kifanyike ndani ya Binance yako. Sasa tunamruhusu Royal Q aingie kufanya kitu gani ndani ya Binance yetu? Tunamruhusu afanye kitu gani? Kwa sababu tayari ndo tunambind tena upya. Tunamruhusu afanye kitu gani? Tunamruhusu asome soko tu na kutrade pale. Basi ndio kitu ambacho tunamruhusu. Kwa hiyo tunagusa hapo kwenye enable spot and margin trading. Tunagusa hapo kwenye enable spot and margin trading kama hivyo, tunapiga tiki.
Huku kwenye enable reading hapo juu tayari imejipiga tiki tu yenyewe automatically, ipo tu, haina madhara yoyote. Na hapa kwenye enable spot and margin trading ndo tumepiga tiki kwamba afanye biashara ya kununua na kuuza tu bila kufanya chochote kile. Hiyo ndio kitu ambacho tumemruhusu huyo robot. Kwa hiyo kuhusu swala la msingi sana ambalo ni point ya msingi inaulizwa sana kuhusu withdraw. Hapa kwenye withdraw hatujapiga tiki enable withdraw, hatujapiga tiki kwa sababu hatutaki atoe pesa yetu, hata kama ikitokea, yani ikitokea tu kumetokea namna yoyote, hatutaki atoe pesa yetu. Sasa hizi ni sheria za Binance. Ina maana wewe ukiruhusu withdraw ikatokea la kutokea, wewe ndio umesababisha, kwa sababu wewe ndio umeruhusu. Kwa hiyo Binance hawahusiki. Kwa hiyo hizi ni sheria za Binance, sio za Royal Q, za Binance, kwamba unapoingia ndani ya Binance unamruhusu hicho unachokiingiza huku unakiruhusu kufanya nini. Hivyo utakavyokiruhusu ndivyo ambavyo Binance nao watapokea na kuruhusu kifanyike, maana wewe ndio ulitoa maamuzi kwamba ifanyike kitu gani. Kwa hiyo sisi tumetoa maamuzi tu kwamba asome soko na kununua na kuuza basi. Kwa hiyo kwa kuwa ni hivyo, tunapanda hapa juu, tuna save, tunagusa hii sehemu iliyoandikwa save, tunagusa hapa palipoandikwa save. Tuna save sasa vile vitu ambavyo tumemruhusu afanye ndani ya Binance. Kwa hiyo tukishagusa save hapo, tunakuja tunaenda kwenye authenticator kama kawaida. Tunakuja hapa kwenye authenticator, tuna copy code yetu. Tuna copy code yetu mara moja hapo, afu tunakuja tunaipaste hapo. Tukipaste hapo inajisubmit. Ikishajisubmit tunakuja tuna copy sasa hii API key, tunaicopy API key, alafu tunakuja huku Royal Q, tuna paste hapa kwenye API key. Tukisha paste kwenye API key, tuna send code hapa chini hapa. Kuna sehemu imeandikwa send code hapa. Hapa tunagusa hiyo sehemu iliyoandikwa send, alafu tunaenda kuchukua kodi kwenye email yetu. Kwenye email yetu tunaenda kuchukua kodi kwenye email yetu. Kuna kodi hapo itakuwa imetumwa kwenye email hapo. Kwa tunaenda kwenye email yetu, tunaenda kuchukua hiyo kodi ambayo imetumwa kwenye email. Kwa tunagusa hapo, tunaikopi hii kodi mara moja. Tunaikopi hii kodi mara moja. Tunaikopi mara moja. Okay. Tunaikopi kodi mara moja. Nimejikuta na haraka kidogo, lakini nafikiri mnaelewa. Naikopi hii kodi mara moja. Nikishaikopi sasa, nakuja naipaste sasa hapa. Naipaste hapa pembeni hapa. Naipaste hapo. Naipaste. Nikishaipaste nagusa hapa I have careful and read, nagusa hicho kiduara afu nagusa sehemu iliyoandikwa binding. Napagusa. Nikishapagusa Binance inakuwa imepanda hapo. Kwa hiyo tayari tumeshamrudisha tena robot pale pale Binance, ila kwa sheria kwamba asome soko na kutrade spot and margin trading bila kufanya withdraw, bila kufanya chochote kile. Ndio maana tunawaambia kwamba huku kuna uhakika na usalama wa pesa yako. Yaani point ya msingi ni hiyo. Hata leo robot akipotea, yani imetokea tu, japo ipo kwenye blockchain technology, haiwezi kutokea tu, haiwezi. Ndio maana kuna masheria kama haya. Kwa hiyo hiyo ni proof tu kwa wale ambao hawaelewi na wageni wa crypto, wageni wa Royal Q ambao hawaelewi nasikia sikia tu kwamba huku usalama wake upo hivi, yani huu ndio uhalisia. Ndio maana tunarekodi video kama hivi ili muelewe vizuri. Ndio maana nikasema kama hutoelewa hapa, wewe utokaa uelewe Royal Q, na kama ukielewa utaelewa kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo tukirudi nyuma, tukigusa hii sehemu iliyoandikwa strategy hapa, tukipagusa hapo tunakuta ile coin yetu haipo. Unaona eh? Haipo kabisa, haipo. Kwa hiyo tunakuja hapa, tunakuja tuna search ile coin yetu ambayo ilikuwa iko ndani ya trade ile. Tunakuja hapa tuna search ile coin yetu ambayo ilikuwa iko ndani ya trade, ilikuwa inaitwa Bake. Unaandika Bake tu hapa, inakuja Bake yenyewe ndio hii. Unaigusa. Ukishaigusa unagusa start, kwa sababu tulishaitenganisha, kwa hiyo ilikuwa haipo ndani ya mzunguko, lakini unagusa start. Sasa point ya msingi tena hapa ambayo ni ya ajabu, naweza kusema ni ya ajabu. Ukigusa start hapa alafu uka confirm, sawa, uka confirm tu, ukirudi nyuma ukigusa hapa running, unakuta coin yako bado inaendelea vile vile na inaenda na mawimbi ya soko vile vile. Kumbuka pia kitu cha msingi kingine, huku ku Royal Q soko lipo, kile kinachoendelea kule Binance ndio kama huku huku soko pia lipo huku. Ndio maana tunasema hii imejengewa kwenye blockchain technology. Mfano hii coin ya Bake ukitaka uione ikiwa sokoni huku ku Royal Q, unagusa hapa, unagusa hapa, unakuta sokoni ipo hii coin ya Bake hiyo hapo. Kwa hiyo hili ndio soko letu. Kwa soko la Binance huku, hichi unachokiona ndio kile kile ambacho kiko kule kule Binance. Soko ndio hili hili kule kule ndio ipo hivi hivi. Sasa Hapo kama kuna swali lolote, kama kuna sehemu mtu anakuwa hajaelewa kuhusu Royal Q na usalama wake, anaweza akauliza sasa ili aelewe vizuri. Ila na sijui nitaelezea kwa namna gani ili nieleweke au mtuelewe jinsi tunavyoongelea kuhusu swala la usalama. Ila kama mtakuwa hamjaelewa kuhusu video hii, basi nafikiri kama hujaelewa itakuwa ni ngumu sana kwako wewe kuelewa usalama wa Royal Q kwamba upoje. Ila na imani kwa mtu ambaye amesikiliza na kufuatilia vizuri hizi video mbili, amejifunza kitu na hatokaa ajichanganye katika makanjanja huko, atakuwa ameelewa Royal Q kwamba ni kitu cha namna gani. Kwa hiyo karibuni sana, tuendelee kufocus, anzeni Royal Q, tuzidi kusonga mbele na kuwasaidia Watanzania wenzetu wasipoteze pesa zao kila siku. Tuwape Royal Q kwa sababu Royal Q ni kitu ambacho ni salama, afu ni real soko. Yaani ile soko unavyoliona soko la Bakeli ni dunia nzima ndio lipo hivi hivi. Kwa hiyo ni biashara ambayo ni halisi kabisa. Yaani hichi sio fake hichi. Soko ndivyo lilivyo. Ndio maana unakuta leo tumepata nyingi, kesho tumepata kidogo kulingana na hali ya soko. So karibuni sana.